Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niwatakie Waislamu wote mfungo mwema wa Ramadhani. Mheshimiwa Naibu Spika, nimekuwa nikizungumzia sana swala la serikali kuhakikisha linalipa madeni kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Na leo nasisitiza mlipe madeni kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Hizi pesa sio zenu, nyinyi mnatunza tu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, jana nilikuwa najaribu kupitia ripoti mbalimbali. Ripoti ya BOT imeonyesha 26% ya deni la serikali la ndani wanakopa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Ukienda kwenye ripoti ya CAG latest imeonyesha serikali inadaiwa trilioni 2.7 bado haijalipa. Na hapo sijazungumzia yale madeni ya kurithi ya kwenye mifuko ya PSPF kabla ile sheria ya mwaka 95 serikali kuamuru madeni yalipwe wakati hakukuwa na michango ya 99. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hata mnapokopa kopeni kulingana na taratibu zilizowekwa kwenye mifuko. Nitolee tu mfano mfuko wa bima ya afya. Serikali ilikopa bilioni 220 kwenye sekta mbalimbali kuwepo Wizara ya Mambo ya Ndani. 60% ya huo mkopo ambayo ni bilioni 132 walikopa, hakuna makubaliano yoyote ya kimaandishi, hakuna riba. Na sheria namba 5 kifungu sheria namba 5 kifungu kidogo cha kwanza F cha sera ya uwekezaji wa mifuko ya mwaka 2020 imeeleza bayana kwamba serikali ikikopa ikope kibiashara na ilipe riba. Msipolipa riba mnachangia mifuko kukosa mapato. Hilo hamfanyi. Na hii Mheshimiwa Spika ni kinyume kabisa na lengo kuu la mifuko. Kifungu namba 33 ya sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2015. Kopeni, lipeni, fateni taratibu. Na hii ilishajitokeza hata mkopo wa UDOM kipindi hicho. Mmechukua pesa kule, hamkuingia mkataba, mkataba mkaingia baadaye. Tuache. Mheshimiwa Spika, nizungumzie swala ambalo ni muhimu sana kwa wafanyakazi. Tumeliwairisha tu, tuliwekwa kiporo baada ya sintofahamu iliyotokea mwaka 2018. Marehemu hayati JPM akaingilia kati, akasitisha kunyonya wafanyakazi kwa kikokotoo kibovu ambacho tulizungumza kwenye bunge hili, na nimeona kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ukurasa wa 60 ameligusia kidogo, lakini hawajasema bayana ni lini swala hili mtalitetua kisheria kwa kuleta mabadiliko bungeni, ili yale wanayoyataka wafanyakazi, kikokotoo chao kilichobeba hatma ya maisha yao baada ya kutumikia taifa hili kwa jasho na damu kiwe cha neema. Tuliwaambia mwanzo, kikokotoo hichi mkiweke kwenye sheria, kisiwe kwenye kanuni ya waziri. Hawakutusikia na hawakushirikisha wadau. Matokeo yake wakaleta kikokotoo kibovu cha 1 ya 580 kuliko hata kile kilichokuwa mwanzo cha 1 ya 540. Tulitegemea kingekuwa chini ya 1 ya 540, basi hata ingekuwa 1 ya 520 kama walivyokuwa wamependekeza awali. Hivi leo Mheshimiwa Naibu Spika, leo mstaafu anastaafu, unamwambia ile full pension unampa 25%, 75% utamlipa kidogo kidogo. Haiwezekani kumpangia mtu pesa zake. Yaani leo mwalimu anayelipwa pensheni yake labda milioni 40, umlipe milioni 25, umlipe 25%, 25% ya milioni 40 akajenge, anasomesha huyo huyo mwalimu. Bado hajaweka sawa mazingira, mmeyaweka mabovu. Haiwezekani. Kwani tuwapangie? Mbona nchi za wenzetu wanachukua 50%, wengine 75%? 25% sio sawa kwa wafanyakazi wa taifa hili. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, Michango haipelekwi. Sasa hivi wastaafu wengi hawalipwi. Ukienda huko Mbeya utasikia kilio hicho hicho. Bunda, maeneo mengi hao wabunge wanajua wastaafu hawalipwi, na hawalipwi kwa sababu michango maeneo mengi haipelekwi. Kwa mfano tu NSSF, michango ya bilioni 284 mwaka mzima, michango ya wanachama haijakusanywa. Ukienda pale bima bilioni 24. Ukienda mfuko wa fidia kwa wafanyakazi bilioni 116 ziko nje, wastaafu watalipwaje? Serikali hailipi madeni, michango haikusanyi. Sio sawa. Hizi pesa sio zetu, ni za watumishi wa nchi hii. Tuwape morali, tuwarudishie kikokotoo chao, tukusanye michango yao ili wawe na uhakika wastaafu wetu wa kulipwa kwa wakati. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, miaka 5 hawa watumishi sisi tunapanga mambo hapa, wanaenda kuyatekeleza kwa kinyongo. 5 years hatujawapandishia mishahara. Wana stress ya kupandishiwa mishahara, wana stress ya kikokotoo kibovu, wana stress ya pesa serikali wanachukua kwenye mfuko yao hawalipi, wana stress wenzao wanaostaafu hawalipwi kwa wakati, wao waliokuwa kwenye utumishi hawajui hatima yao itakuwaje. Sio sawa. Na hili Mheshimiwa marehemu Rais JPM alisema hivi, sisi wabunge tukimaliza tunapewa kitita chetu. Hawa ambao tunatunga mambo yetu humu ndani wanaenda kuyatekeleza, na wapangia asilimia 25. Tutekeleze kazi hii kwa uadilifu. Mungu atulipe kuacha legacy ya kuwatetea wafanyakazi wa taifa hili ambao wanashinda usiku na mchana kutekeleza hiyo miradi mnayojivunia leo kwamba imetekelezwa. Sio nyinyi, hawa ambao mazingira yao ni mabovu ya kazi, mazingira yao ni mabovu ya hatima ya kiinua mgongo chao.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.